Na kinatwangwa. Bwana, leo nataka niatwange nani? Niatwange haya mapenzi. Mapenzi haya. Mapenzi haya. Mapenzi mubashara. Kama unavyojua huu wakati au tuseme hii nini hii ni wiki ya kusema ya upendanaji. Hii ni wiki ya kusema labda ya upendanaji. Wiki ya upendanaji, wiki ya kwenye Valentine Day. Unafahamu maana ya kusema huyu Valentine Day huyu? Unafahamu maana ya Valentine Day? Ni sikukuu ya mapendo, yani ya wapenzi wapendanao. Nikisema wapenzi wapendanao, sio kwamba mpenzi huyu wa kusema wanani wa ukataji wa nani, sijasemea huyo. Yaani mtu yoyote ambaye unampenda kwa dhati, au mama yako, baba yako, mdogo wako, jirani yako, rafiki yako, huyo ni mpenzi wako. Huyo ni mpenzi wako. Maana huyo una mapenzi ya dhati. Na mimi nataka nikwambie kuna aina ngapi za mapenzi? Kuna aina nani huyo? Aina tatu. Ya kwanza mapenzi ya kusema ya nani haya? Ya nani hii? Mapenzi ya? Unaona vile? Mapenzi ya. Alafu mapenzi mengine ni mapenzi ya kusema ya wajibu. Wewe unawajibika kumpenda mama yako na mama yako anawajibika kukupenda wewe ili ukue. Asipokupenda ungekuwa uko hapo. Hayo ni mapenzi kabisa. Na wewe unalazimika kumpenda Mungu ili akupe maisha. Usipompenda Mungu mbinguni. Shika. Kwa nini ulikuwa unakata kiu sana? Kwa nini ulikuwa unakata kiu sana? Kifuti. Kifuti. Pega, sema, shika, pandisha juu, piga chini, kamata, uma meno, piga finga chini. Kwa nini ulikuwa unapenda unani kutafuta tafuta kewe, unamtafuta dada wa watu? Kwa nini? Kofi, kofi. Sasa mapenzi ya wajibu ni lazima umpende rafiki yako. Bila kumpenda, lazima umpende mfanyakazi mwenzio. Usipompenda kazi haifanyiki. Kwa hiyo kuna mapenzi ya wajibu, mapenzi ya kukata kiu, mapenzi ya nani ya wajibu, alafu kuna mapenzi ya kampani. Mapenzi ya kampani. Mapenzi ya kampani ni kama rafiki yako, jamaa yako, wewe mwanangu, rafiki yako ni yaani kama ndugu, au mapenzi ya kampani. Huwezi kwenda sehemu bila jamaa yako. Sasa hapa mimi nataka nizungumzie haya mapenzi ya mapenzi ya hivi. Mapenzi mapenzi ya kwanza, mapenzi yale ya kusema labda akikuchanganya. Wa wa Wee! Wewe Kairudi, sirudi. Umenitesa sana. Hayo mapenzi sasa. Jamani, mapenzi sasa hivi mbona yamebadilika sana? Wewe una mpenzi wako. Mbona mnapendana na yeye anakupenda. Ukiomba chochote masikini ya Mungu jamani, anajibana anakupa. Na wewe mwanamke unajibana unampa na nini? Unaona? Yeye anatafuta kahela kwa anakupa. Na wewe mwanamke wewe ni haiangaliki mchi haiangaliki. Wewe mama wa watu atembei na rula kwamba angalia mchi ni mchi ngapi, anakuhezeka. Unalichukulia, unalichukulia. Na wewe akitaka kahela na shida unamhezeka na wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuwa mhezekana, wewe hela, yeye muhezeko, hela muhezeko, hela muhezeko. Hiyo na mambo yanakwenda. Lakini wanawake wa sasa hivi wanataka wewe na wawili wawili. Anataka awe na huyu, awe na huyu. Hapo hapo na huyu na huyu. Wangapi sasa? Mbona hueleweki? Na cha wanaume chenyewe kipo hivyo hivyo. Na chenyewe kina huyu, kina huyu, kina huyu, kina huyu, kina huyu, kina huyu. Wewe ni bonge moja la mvurugano. Yaani ni mvurugano wa hatari. Jamani, sisi tujirekebishe maisha yaende vizuri. Halafu unajua sasa hivi kwa kweli wanawake wamekuwa ni wengi. Ukisoma katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, itafika sehemu mwanamke mmoja anaolewa na mwanaume mmoja anakuwa na wake saba. Unaona bwana? Yaani mwanaume mmoja ana wake saba na wale wake ndio Kwamba ameolewa. Ndio maana sasa hivi, zamani wewe ukimwona mtoto wa kike hata ukamshika bega tu au ukamwita fulani, ukamfanyia kaishara hivi, kautamaniji wa ukataji wa kiu, ukafanya hivi kama unaashiria kutamani ukata kiu, akienda kusema kwa mama yake au kushitaki nyumbani kwenu, mama mama mama, ni kichapo, ni kipigo, ni zoruba. Lakini wa sasa hivi naomba namba yako. Tena wanaume sasa hivi upande wa uongeaji, kupangilia maneno hawajui. Sio kama zamani ulikuwa unatulia na kutazama sura yako kama bakuli lililowekewa mchicha na nyanya chungu. Ninakupenda kutokana na ukitabasamu unakuwa kama jua linataka kuzama lakini halizami. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi unaingia tumboni kwangu, unakwenda moja kwa moja, afu unakwenda toilet, unaondoka na wewe. Yaani zamani, lakini sasa hivi utongozaji sasa hivi naomba namba yako. Au ukiomba namba tayari mwanamke ameshafahamu tayari hapa tayari. Ni kuanza pale mambo be. Yaani uhangaiki ni mambo baby fresh tukutane. Zamani watu wanakutana kwenye nani hivi chini ya mti. Ukisema unaona ni chini ya mti au kibarazani au sehemu yote kwenye vichaka mnaongea pale. Najua kwa mnaangalia angalia. Lakini sasa hivi ukutanaji ba hakuna fara, hakuna fara. Mwanamke kumwambia ndio tuonane ni ba. Alafu hiyo ba ina sehemu ya ile ya kufikia wageni. Wakati nyinyi ni wenyeji. Alafu na sehemu ya kufikia wageni ndio mnapokutana. Mkikutana pale unajua of course yes menti and do you yes. Tayari. Namba ngapi? 22 110. Safi. Safi. Sasa hivi sasa. Ndio maana sasa hivi kila ukikuta kimwanaume kina wanne, sita. Ukikuta kimwanamke na chini kina wanane, 20. Ni mipangilio tu. Huyo saa 7 akija tunahezeka gia tunakwenda. Huyu unapiga mbili unarudisha tatu. Wewe kama ukiangalia kijana mdogo miaka 18 au ana miaka 20 kama babu midevu hiyo kutokana na ufanyaji wa kazi kupita kiasi. Ukataji wa kiu kupita kiasi. Kwa siku mara utakosa kuwa na kipato. Utakosa kuwa na kipato. Lazima uwe na kipato. Sio kwambia ukweli. Wewe ukataji wa kiu ya kiu. Alafu ukataji wa nyota sasa hivi wanaweka na mibadiliko. Kuna mibadiliko. Zamani ukataji wa kiu namna ni moja tu. Wanasema na hiyo mende si mende. Mende kakamatwa. Namna hiyo ilikuwa ni namna hiyo. Mende kakamatwa. Lakini sasa hivi yeye jamaa nasikia oh na yeye sijui matembele, sijui matembele. Sijui kama unataka kwenda kama unataka kupika matembele lazima utachuma. Mipigo hiyo. Oh sijui unataka kupika matembele chuma anachuma. Na mipigo mara sasa hiyo utasikia kuna mipigo jamani. Paka mtu anarushwa juu ya bati. Anarushwa juu ya bati anagonga kwenye ceiling board. Afu jamani na kinga. Sio yani sasa hivi mambo yamebadilika sasa hivi. Mtu anakinga, mtu ceiling board bang juu. Mtu anakinga. Rushwa tena. Rushwa tena. Anakinga. Miaka 22 tumeshakuwa babu. Miaka 22 kazi si kubwa. Kwa hiyo mahaba ni bebe, mahaba ni tuwe. Kwa kweli vijana wa sasa hivi tujirekebishe, tutafute hela, tutafute mipango, mambo yaende. Lakini haya mambo ya ukataji wa kiu. Ulikuwa ni brother K tajiri wa Kigoma, aka Niite MoBiMbA, ninakutwanga. We dada, punguza nani hii mchemko. Wewe wa saba wote utawaweza. Wote wana nani tofauti nani ru nani tirura nani huyu tofauti tofauti. Mtu mbarikiwa.
Tembea hata na rura, tembea na rura. Mwingine akabarikiwa lakini chenga hapo. Wewe unajiendea tu. Siku mbili tatu mara